Haya, haya, haya. Kitui, Kitui, vijana, vijana, wababa, wababa, hebu msalimani kwa hawa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza, wacha nianze kwa kusema Mheshimiwa Rais wa tano wa Kenya mtarajiwa, Deputy President wa sasa William Samoei Ruto. Mimi kwangu, kwa nyinyi maafisa wenzangu, kwanza ningesema pole kwa sababu nilikuwa nimepotea, nikapeleka kule kwa watu waliopotea. Mheshimiwa Deputy President, nisamehe kwa hayo. Mimi sasa nimerudi na siku yaliyobaki tuhakikisha wewe unakalia kiti cha State House. Yale Mheshimiwa Deputy President ameongea ni mambo ya ukweli. Huyu ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka si mtu mbaya, lakini State House. Yale Mheshimiwa Deputy President ameongea ni mambo ya ukweli. Huyu ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka si mtu mbaya, lakini pale mahali ambapo wako ndio kuna ubaya. Na mimi nakushukuru sana, na naomba nyinyi watu wetu wa Kitui muendelee kutuombea na muombee Kalonzo Musyoka, Mungu amguse vile amenigusa mimi nikafunguka macho. Na huyu babu, mimi si mtu baba, mimi namuita babu. Semeni babu. Huyu babu Raila Amolo Odinga, sababu niko Kitui, acha niongee ukweli, hana uzuri na sisi Wakamba, kwa sababu huyu babu alipotaja serikali pale KICC, ulisikia akitaja Hassan Joho, mwizi wa mashamba, ati kuwa waziri wa ardhi. Wewe umesikia kuna Mkamba ametaja kwa serikali yake? Mnajua vile atakuwa nani? Mnajua Kivutha Kibwana atakuwa nani? Hata ndugu yangu Kalonzo nimemwambia kwa katiba ya Kenya hakuna kitu kama prime minister, hakuna kitu kama chief minister. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mkubwa wa mashamba.